Ndio.
Tumemsikia kinara wa Azimio ambaye pia ni kinara wako akisisitiza, na umeligusia kwa ufupi kwamba hii kinara wako akisisitiza na umeligusia kwa ufupi kwamba hii ripoti kaweze kutekelezwa kikamilifu pasipo mabadiliko yoyote. Kwa nini unafikiria kwamba kuna ule msukumo? Na pia ametaja kwamba kuna wale ambao ni maadui kwenye serikali na nje ya serikali, nje ya bunge na ndani ya bunge, maadui wa hii ripoti. Kwa nini kinara wa Azimio anasisitiza kwamba hii ripoti itekelezwe ilivyo pasi na mabadiliko yoyote?
Kinara wa Azimio Raila ni Mkenya ambaye wakati mwingi sana amefanya kila linalohitajika kuhakikisha kwamba nchi imetulia na kuleta nchi pamoja. Yeye ni statesman. Yeye ni mtu ambaye wakati mwingi amefanya sacrifices zake mwenyewe kuhakikisha kwamba nchi hii inasonga mbele. Na kumbuka umri wake unamruhusu na amekuwa katika siasa kwa muda usio mfupi. Yule ni veteran, ni mbabe, yani katika experience yake ukisikia amesema kwamba ripoti hii itekelezwe namna ilivyo, ni kutokana na ule ujuzi wake, ni kutokana na experiences zake. Amepigwa tear gas, amefungwa, ameona serikali zenye zimekuja na zenye zimeenda. Ni mtu ambaye akisema kwamba ripoti hii ni nzuri, ni kwa sababu anajua hiyo ripoti itaunganisha Wakenya. Na kwa hivyo hatuna budi ila kufuata yale ambao wazee wetu wame recommend. Na katika nafasi kama hiyo yake baba, unajua akisema hiki ni kizuri, ni kizuri. Ni kizuri kwa sababu ni mwana demokrasia.
Hata kama hakijasomwa.
Na ukiangalia hata mfumo anao, ukiangalia ripoti yenyewe, elections zetu zimekuwa ni elections ambazo ni winner take all. Ni vizuri kwamba wale ambao wamepoteza pia wapate nafasi yao na wawe facilitated kuhakikisha kwamba ile oversight inafanyika. Kumbuka role ya opposition ni kuhakikisha kwamba kazi yao ni kuhakikisha kwamba wana oversight serikali. Wangefanya hivyo namna gani kama hamna namna yoyote ambayo wanaweza kutekeleza wajibu wao? Kwa hivyo kikatiba ni vizuri hiyo ofisi iwe ili tuweze kutekeleza wajibu wetu kwa namna ambayo inafaa.